Bana, kuwa mpya, yani unatakiwa uwe mpya. Unajua watu wengi tunapenda kutumia vitunguu saumu kama viungo vya mboga, lakini vitunguu saumu bana vina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu, zina faida nyingi sana katika tiba na zina faida nyingi sana katika kusaidia mambo ya kiubinadamu. Yani sijui nielezeaje, lakini nitawaombeni niweze kuelezea kwa moja moja. Yani kama leo hapa nielezee kitunguu saumu ambacho kinaweza kukusaidia nini, alafu kesho tena au baadaye naweza nikaja nikaelezea tena tatizo lingine ambayo inaweza kusaidia ambazo labda ulishawahi kukosa kabisa ufumbuzi, nikakupatia ufumbuzi wako bana. Bana, karibu sana, hii ni KBTV. Karibu sana kwenye wanafamilia, niwaambie tu endeleeni kuenjoy, ila kwa wale ambaye ndio mnajiunga kwa mara ya kwanza au umepita tu kwa bahati mbaya ukakutana na video yako moja hii hapa. Bana, hii channel bana ni channel ya msaada ambaye ni bure kabisa kujiunga nasi, yani bure bure kabisa. Ni channel ya msaada ambayo unaweza ukajisaidia mwenyewe matatizo yako yote ambayo yanakusumbua, aidha ya tiba, ya kishirikina, ya nini, unajua jinsi gani ya kuweza kutegua. Unaona, hata kama unahitaji kumloga mtu, mimi sioni shida kuelezea, maana nitakuelezea tufanye hivi, fanye hivi, fanye hivi, na wewe mwenyewe matokeo utayapata. Nadhani comment ambazo zinanijia hapa, nashukuru sana kwa wale ambao mmefanikiwa katika mambo yenu ambayo mlikuwa mnayaumizia kichwa. Nashukuru sana pia comment zenu zinanipa moyo na nazidi kuwaelezea vitu vingine zaidi na zaidi. Basi tuende moja kwa moja katika kipengele hiki hapa cha kitunguu saumu niliyokuletea leo. Lakini kwa wewe ambaye ndio umepita kwa mara ya kwanza au unahitaji kujiunga nasi, ni rahisi mno. Bonyeza subscribe na alama ya kengele, hapo tayari kabisa unakuwa mwanafamilia wa channel yako pendwa kabisa hii hapa ya KBTV. Utakapofanya hivyo, kubonyeza subscribe pamoja na kengele, unakuwa wa kwanza kabisa kujipatia tu video zetu pale tunapo-upload, na utakuwa ukipata ujumbe kabisa bana, KBTV wamekuuploadia video yako moja nzuri sana ambayo unaifurahia na ambayo inaweza kukusaidia. Karibu sana. Bana, wengi tunafahamu vitunguu saumu. Hivi unavyoviona hapa ni vitunguu saumu kabisa vile vya kawaida, vitunguu saumu ambayo tunawapikia pilau, tunapikia vitu tofauti tofauti mbalimbali, yani vitunguu saumu kama vitunguu saumu unavyovijua. Vitunguu saumu bana ni tiba moja nzuri sana na ni tiba ya vitu vingi sana ambavyo ndio maana nikasema kwa leo hapa nitaelezea kwa kitu kimoja tu. Kitunguu saumu bana hapa kinaweza kikakutibu typhoid, kikakutibu amiba, kikakutibu UTI au kikakutibu mchafuko wa tumbo, labda umekula chakula ambacho kilikuwa sio salama, kimekaribia kuharibika, na labda uko mazingira ambaye ni hovyo sana, ambayo unaweza una wasiwasi kabisa bana, mazingira niliyotembelea haya maji kwangu sio salama, sio safi, naweza nikanywa haya maji nikapata UTI, nikapata amiba, nikapata typhoid. Unaona? Mara nyingi haya maradhi huwa yanatusumbua sana. Ukiongelea kama UTI kwa wakazi wa Dar es Salaam, UTI ni changamoto kiukweli. Lakini naweza nikasema labda kwa wenyeji kidogo wamezoea kidogo mazingira, lakini kwa mgeni anayefika tu kwa mara ya kwanza, yani akinywa maji haya kwa muda kidogo, yani tumbo huwa linauma sana kwa chini, ni maumivu kupitiliza. Lakini mwisho wa siku ukipima unaambiwa bana UTI yako ilikuwa kali sana. Hapo hapo inaambatanaga na mwiba, labda unaweza kukuta mtu anajisaidia kinyesi chenye damdamu, unaona? Lakini bana leo nakuletea suluhisho ambao unaweza kabisa ukatembea bila wasiwasi yoyote, bila hofu yoyote. Yani popote pale unapofika, kwa mfano kama wenzangu na mimi ambao tunatembeleaga maporini, kwa sababu tiba zingine nazitafuta maporini, unaweza ukafika huko maji yameniishia, alafu umetembea kwa muda mrefu kwa safari labda ya mguu kutafuta kile unachokihitaji, labda maji mengine umeshindwa kuyabeba, labda umeyaacha mbali na barabara, kwa hiyo inakubidi kukutana na maji ambayo yanatembea kwenye mito, kwenye mabwawa, unakunywa. Lakini kuna maji mengine kabisa unaona kabisa haya maji yana viluilui, vile vijidudu kabisa ambavyo vinaweza kusababishia labda amiba au typhoid. Typhoid ni hatari sana sana, kwa sababu kuna mtu ambaye nishawahi kumsaidia wa typhoid, lakini vile vile akafanikiwa kupona. Lakini kuna mwingine vile vile pia alichelewa kupata tiba na alichelewa kukutana na mimi, ilifikia wakati vile vijidudu vikashambulia utumbo hadi akaenda kukatwa ule utumbo ukaunganishwa. Sasa ni utaalamu zaidi wa kidaktari, sijui waliunganishaje utumbo hivyo yani, lakini mpaka leo anaishi, Mungu ni mwema. Lakini hata hivyo ukishaunganishwa utumbo, unajua tena binadamu ukishawekewa spare kama hivyo hauhitajiki kufanya kazi ngumu, unakuwa na masharti fulani fulani hivi hii kama hivyo yani. Lakini sasa kama tiba ipo ambayo inapatikana, tunaweza tukajitibia sisi wenyewe na miili yetu ikawa salama kabisa, au tuna kinga ambayo inaweza ikatuweka salama. Hatuna haja tena ya kuhofia, hakuna haja tena ya kuhofia chochote. Kwa mfano kama hatari ya maji umekuta kabisa kwenye bwawa yametuama, Una kiu ya maji, umeangalia haya maji aidha yana vijidudu au vile vijidudu ambavyo havionekani kwa macho, kwa sababu saa zingine unaweza kukuta kuna vimelea vya vijidudu mle kama vimayai ambayo kwa macho ya kawaida huwezi ukaviona, na watu wengi huwa tunakunywa tu, lakini baada ya muda tumbo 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 huwa linasumbua tumbo. Lakini hapa suluhisho liko hivi, cha kufanya hapa, tafuta vitunguu vyako ambaye ni vitunguu saumu. Alafu kumbuke pia kwa sisi ambao tunatembea kuna vitunguu saumu aina nyingi nyingi sana. Kuna vitunguu saumu unakuta hivi vya kawaida kabisa vya kienyeji vya kwetu, alafu kuna vitunguu saumu vingine vinatokaga nje ya nchi, sijui ni nchi gani vinatoka, lakini unaweza kukuta ni makubwa meupe, lakini hayana harufu, havinukii kabisa, ni labda paka uvunje vunje usogeze kwenye pua kabisa, tofauti na hivyo kwetu vya kienyeji. Yani mtaa wa pili pale vimenya vya twanga twanga unavinusa kawaida sana. Takiwa utafute hivi vya kwetu vya kienyeji. Unaona vitunguu vya kwetu vya kienyeji hivi kabisa, popote unapoenda, kama unaweza ukatembea navyo kwenye begi ukaweka wapi, sio vingi sana. Kama mfanyabiashara unaweza ukachukua hata kutokana na safari yako, labda unapoelekea huko utakuta labda unaenda unajua kabisa bana, hapa mimi naenda kijijini. Kijijini kule wanakunywa maji ya kisima. Mimi nimezoea kunywa maji ya bomba. Unajua visima vingi maji hawaweki dawa, japokuwa ni salama zaidi kwa sababu maji yanayojichuja kutoka chini ni salama zaidi, lakini vile vile unaweza kukuta kisima hicho pia kuna vile visima virefu watu wanachota kwa kutumia kamba, anarushia ndoo, anachota, anafanyaje. Vile visima vinakuwa maji yake hayana usalama, kwa sababu mwisho wa siku yale maji hayasafishiki kule ndani yakaisha. Ndio maana hata mara nyingi ukichungulia ndani vile visima watu wanachotaka tu maji yanapungua huko, yanaendelea kuchota, yanaendelea kutoka, yanapungua hivyo, yani mwisho wa siku kuna vijidudu vinaishi mle. Hata ukichungulia unaweza kukuta kuna vyura wako kule, lakini watu wanachota, anachota, anatumia kitambaa, anachuja hivyo yani. Lakini tujue kuna vidudu ambavyo vinakuwaga vijidudu, yani vinakuwaga vidogo ambavyo hata kwenye kitambaa vinapita au vimayai. Kwa wale watu vijijini nikiwaambia hivyo wanaelewa. Hata wakichuja kwenye kitambaa kuna baadhi wanavionaga, kuna vingine vinapenya, au unaweza kukuta kitambaa chako kina crack kidogo, nyuzi ili hang pembeni kidogo hivi, ikawa hivyo yani. Kwa hiyo cha kufanya ni rahisi sana. Ukishatembea na hivyo vitunguu vyako, vitunguu vya kienyeji, lakini sio vitunguu hivi vya unaweza kukutana na vitunguu haya ya wageni wenzetu wa kigeni, haya inakuwa sio vitunguu kabisa vya kienyeji. Vile vitunguu ukiwa navyo unavimenya kama hivi vinavyoonekana, lakini wakati viko kwenye begi tembea navyo tu. Lakini wakati unatembea navyo hata hivyo mchana sijui saa ngapi, wewe piga vitu vyote unavyojisikia. Kama ni ya maji umefika mahali kiu imekukaba, wewe yapige. Chakula hiki hapa sijui una wasiwasi imepanda imeshuka, wewe kukula. Yani wewe fanya mishe zako zote, lakini ukumbuke kitu kimoja. Unavyokuwa na hivi vitunguu, ikifika usiku usisahau kabla ya kulala unamenya vitunguu kama hivyo unavyoviona. Unachagua punje zako kubwa kubwa sita kama nilivyomenya hapo. Ukishapata punje sita kwa hiyo hizo punje moja kwa moja unaweza ukapata namna ambayo unaweza ukazimenya vizuri. Yaani ukazimenya vizuri, na ukishazimenya vizuri katakata vizuri size fulani ya kama vidonge, yani size ambayo uweze kumenya, uweze kumeza yani. Basi unameza vile vitunguu na kunywa na maji hizo punje sita. Haya, pia ikifika asubuhi kabla ya kuondoka kwenda kwenye majukumu yako, bana, hebu fanya hivyo. Unamenya hivyo vitunguu vyako hizo punje sita, unakatakata, unakunywa na maji tu yoyote, hata kama ni hayo maji ambayo unahisi sio salama. Bana, we sahau amiba, sahau typhoid, sahau kuhusiana na UTI, sijui sahau sijui kuhusiana na nini nini, ule mchafuko wa tumbo nini, hapo unaendelea kuwa fresh kabisa, unadunda. Usijali wala usihofu, kwa sababu kuna wakati mwingine utaweza kujikuta hata jasho lako lenyewe linanukia kitunguu. Yaani ukitembea ukipata jasho kidogo, ile jasho linaweza kutoa ile harufu yake ya kitunguu. Au ukienda kujisaidia haja ndogo au haja kubwa, unakuta kabisa unanukia, yani hivi hivyo, yani inakuwa unanukia hali ile pale. Unakuta mbona kama najihisi jasho langu linanukia kitunguu. Hilo kitunguu ndo kimefanya kazi hivyo, kishapenya kwenye mishipa, kwenye damu kimeshaenea. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta uko safi na salama kabisa. Basi niwaambie tu usisahau kusubscribe, comment, like. Karibu sana, hii ndo KBTV. Mida fulani fulani hivi tukutane tena katika faida nyingine ya kitunguu chetu hiki hapa. Karibu sana kwa wale wanafamilia, endeleeni kuenjoy.